Jina langu ni Frateli Julius. Karibu wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Maisha ya Watakatifu, ikiwa leo ni siku ya Jumanne tarehe 25 mwezi wa Aprili 2023. Leo tunasherehekea sikukuu ya Mtakatifu Marko Mwinjili, na kama tunavyojua Marko Mwinjili aliishi huko Mashariki ya Kati mnamo karne ya kwanza. Alikuwa ni moja ya wale Wakristo wa kwanza. Yeye pamoja na mama yake walianzisha kanisa la kwanza huko Yerusalemu. Yeye Mwinjili Marko na mama yake Maria, watu walikuwa wanakusanyika nyumbani kwao na kusali pamoja katika nyumba yao. Basi ndugu msikilizaji, na kukaribisha uweze kusikiliza historia fupi ya Mtakatifu Marko Mwinjili. Uambatane nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa historia hii na ufafanuzi wa historia ya Mwinjili Marko. Asanteni na tumsifu Yesu Kristo.
Mtakatifu Marko alikuwa akijulikana kwa jina la Marcus kwa Kilatini na kwa Kigiriki alikuwa anaitwa Marcos. Alikuwa Myahudi wa Yerusalemu aliyeongokea mapema Ukristo pamoja na Maria mama yake. Kanisa la kwanza lilikuwa linakusanyika nyumbani mwao. Mtakatifu Marko Mwinjili aliishi katika Mashariki ya Kati wakati wa karne ya kwanza, na siku yake ya sikukuu ni tarehe 25 mwezi Aprili ambayo huwa inasherekewa kila mwaka. Wasifu mfupi wa Mwinjili Marko. Marko alikuwa mmoja wa wanafunzi wa awali wa Yesu Kristo baada ya kupaa Bwana, na aliandika Injili ya Marko katika Biblia baada ya Yesu kupaa mbinguni. Mtakatifu Marko na Petro walitembea pamoja kwa maeneo mengi katika ulimwengu wa kale, wakiishi Roma, Italia. Marko aliandika chini ya mahubiri mengi ambayo Petro aliwasilisha mazungumzo kwa watu wakati wa safari zao, na wanahistoria wanaamini kwamba Marko alitumia baadhi ya yaliyomo ya mazungumzo ya Petro katika kitabu cha Injili alichokiandika. Injili ya Marko inasisitiza umuhimu wa kujifunza na kutumia masomo ya kiroho. Lamar William mwandishi pia anaandika katika kitabu chake cha Mark. Tafsiri ya Biblia, mafundisho ya kufundisha na kuhubiria juu ya kile kinachofafanuliwa katika Injili ambayo Marko aliandika. Masimulizi haya yana ujumbe kwa mfano wa tajiri, na pia kuna ujumbe mbalimbali kuhusu mambo mbalimbali katika Injili ya Marko. Lakini tunaweza tukaona katika sura mbili ambazo zinaonekana. Yesu anajionyesha kwa wanafunzi wake kama mfalme, na pia anawafundisha wanafunzi wake masuala kuhusu ufalme wa Mungu. Yesu sio tu kwamba alikuja kutangaza ufalme wa Mungu, lakini pia alikuja kuonyesha kwa vitendo mamlaka yake na kujumuisha uwepo wake wa siri katika maisha yetu hata hivi leo. Wanafunzi wake ambao ni si walipata kujua siri za ufalme wa mbinguni, waliweza kudhihirishiwa ufalme wa mbinguni kwa uwepo wake Bwana wetu Yesu Kristo. Ni wale wanaoipokea na kuingia ndani na kushiriki ujumbe wa Yesu Kristo kwa kutangaza hiyo habari njema. Kikristolojia na ufundi ni masuala mawili ya msingi katika utangazaji wa ufalme wa Mungu katika Injili ya Marko. Katika Injili ya Marko, Marko anaelezea kuwa Yohane Mbatizaji Alitokea kuwa ni shahidi aliyekuwa anasema kuwa yeye alikuwa ni sauti ya simba. Sauti alikuja akijitangaza kama sauti ya mtu aliaye nyikani ili kuwaambia wana wa Israeli kuandaa njia ya Bwana Yesu Kristo ili kuja kupewa huduma ya Yesu. Na Marko mwenyewe aliwasaidia kuwapa ujumbe wa Injili kwa watu wenye ujasiri kama simba. Kwa hiyo watu wakaanza kushirikiana na Marko ambaye alikuwa anajulikana kama simba. Marko ni mmoja wa wainjilisti wanne ambao Nabii Ezekieli aliona katika maono ya ajabu ya siku zijazo, miaka mingi kabla ya Yesu kuja duniani. Marko alionekana katika maono kama simba. Marko alisafiri Misri na kuanzisha kanisa huko, akileta ujumbe wa Injili mpaka ukaenea Afrika kwa wakati huo, na akawa misionari wa kwanza kabisa kuleta ujumbe wa neno la Mungu katika Alexandria, Misri. Aliwahi kuliko watu wengine wote huko akianzisha makanisa na shule ya kwanza ya Kikristo. Mnamo mwaka 68 AD, wapagani waliokuwa wakiwatesa Wakristo walitekwa na kuteswa na kufungwa na Marko pamoja naye. Aliripotiwa aliona maono ya malaika na kusikia sauti ya Yesu akizungumza naye kabla hajafa. Baada ya kifo, Marko alitupa baharini, na baadaye Wakristo waligundua sehemu mwili wake ulipotupwa, basi waliiba mabaki yake kutoka baharini, na basi wakachukua baadhi ya mabaki kutoka kwa mwili wake na wakapeleka Venice, Italia. Wakristo walimtukuza Marko kwa kujenga basilika ya Mtakatifu Marko huko Roma, Italia. Injili Marko aliona miujiza mingi ya Yesu Kristo na akaandika juu ya baadhi ya hiyo miujiza katika kitabu chake cha Injili. Miujiza mingi tofauti inahusishwa na Mtakatifu Marko. Moja inahusiana na usimamizi wa simba wa Marko. Ulifanyika wakati Marko na baba yake Aristopolus walipokuwa wakitembea karibu na mto Yordani, na walikutana na simba wa kiume na wa kike ambao waliwapa njaa na walionekana kuwasababishia njaa. Yaani Marko na baba yake walipokuwa wakitembea walionekana kuwafanya wale simba wapate njaa. Marko aliomba kwa jina la Yesu kwamba simba asiwadhuru, na baada ya maombi yake simba alianguka chini. Baada ya Marko kuanzisha kanisa huko Alexandria, Misri, alichukua jozi ya viatu vyake kwa mchezaji aitwaye Anianus kwa ajili ya matengenezo. Kama Anianus alipokuwa akiosha viatu vya Marko, alikata kidole chake. Kisha Marko akachukua kipande cha udongo karibu, akapiga mate na akatumia mchanganyiko kwa kidole cha Anianus wakati akiomba kwa jina la Yesu kwa ajili ya kuponywa, na kisha jeraha likaponywa kabisa. Anianus alimwomba Marko kumwambia na watoto wake wote kuhusu Yesu, na baada ya kusikia ujumbe wa Injili, Anianus na watoto wake wote wakawa wa Kristo. Hatimaye Nyanus alikuwa askofu katika kanisa la Misri. Watu ambao wamemwomba Marko tangu kifo chake wameripoti kupata majibu ya miujiza kwa sala zao kama vile uponyaji wa magonjwa na majeraha mbalimbali. Basi ndugu msikilizaji, huo ndio ujumbe tunaopata kwa siku ya leo katika historia ya Mtakatifu Marko. Tuendelee kumwomba Mungu katika kipindi hiki cha Pasaka, nasi tuweze kuiga mfano wa mwinjili Marko. Tumsifu Yesu Kristo.